Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Na klipu moja ya video ambayo inaendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii hasa hasa huko Instagram, ikimwonyesha DIAMOND akiwa na FANTANA kwenye moja ya bajaji. Moja ya video hii ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Wawili hawa maoni yamekuwa ni mengi sana baada ya wadau mbalimbali kuweza kuitazama video hii hapo, ambapo watu mbalimbali wamekuja akazungumzia akiwemo Juma Lokole na wadau mbalimbali. Kama huyu hapa alikuja akasema kwamba maana yake mawifi na mashemeji tumempa FANTANA kwa mikono miwili. Maana yake, yani maana ya hiyo video, yani mawifi na mashemeji tumempokea FANTANA kwa mikono miwili. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sisi ndo bongo hatupitwi, akaweka emoji za kucheka, tulishampa kijana wetu mke, anatuwakilisha vyema, sema DIAMOND yuko very, hatuangushi ndugu zake, yani DIAMOND Platnumz yuko vizuri, hatuangushi ndugu zake. Maneno yamekuwa ni mengi sana baada ya Juma Lokole naye kuweza kuiposti video hii na kusema kwamba wabongo kwa kukuza mambo jamani. Wabongo kwa kukuza mambo jamani. Hebu tuitazame video hii, hebu tuitazame moja ya klipu hii ambayo Juma Lokole anaizungumzia sana, eti wabongo kwa kukuza mambo. Tukimaliza kutazama video hii tutasoma walimwengu wamesoma nini kwenye viwanja vya komenti. Nafikiria umeitazama moja ya klipu hii ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Ni baada tu ya mdau mmoja kuamua kumbless DIAMOND Platnumz na kumweka nyuma ya bajaji yake, kisha akaweka picha ya FANTANA akazungushia. Ni moja ya upendo tu. Huyu mdau bana amefanya upendo wake, inaonekana ni shabiki sana wa DIAMOND Platnumz, lakini tena amemkubali na FANTANA kwa kile ambacho amekifanya na DIAMOND Platnumz mpaka kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Akaona sio kesi, hebu acha ni mbless shabiki yangu huyu DIAMOND. Sasa maoni yamekuwa ni mengi kama nilivyokuambia kwanza pale kuwa maana yake mawifi na mashemeji tumempokea FANTANA kwa mikono miwili. Mwingine akaja akasema kwamba sisi ndo wabongo hatupitwi, akaweka emoji za kucheka, tulishampa kijana wetu mke, anatuwakilisha vyema sana, sema DIAMOND yuko veli, hatuangushi ndugu zake. Lakini huyu hapa akasema kwamba wanagongelea msumari kwenye kidonda jamani. Lakini huyu akasema Tanzania bana ni nchi nzuri sana. Lakini huyu hapa akasema kwamba ila wabongo hawa hawampendi ZUCHU kwa kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii imeenda jamani. Lakini huyu akasema kwamba tushampitisha jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba du, sema yule dem, akaweka emoji za kucheka, hana siri cha kwanza. Pili linaonekana linapenda kunyanguliwa, limefurahi sana kisa kalala na Mondi da. Lakini huyu hapa akasema kwamba pisi ya kaka yetu, kwa nini uidharau hivyo Juma Lokole? Pisi ya kaka yetu, kwa nini uidharau hivyo Juma Lokole? Lakini huyu hapa akasema kwamba watu ni wachokozi, mtu ataenda kuchoma magari na nyumba tena jamani, hamjalizika na kila alichokifanya. Lakini huyu akasema kwamba nimecheka mpaka baadaye, nimecheka mpaka baadaye. Lakini huyu hapa akasema kwamba jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba huyu alisema kwamba wa kwanza hivyo ni ZUCHU ndio basi. Lakini huyu hapa akasema kwamba sasa itakuwaje? Akaweka emoji za kucheka, vijana wa ovyo wanamtaka FANTANA, vijana wa ovyo wanamtaka FANTANA, kuna watu wamekuzidi umbea jamani. Lakini huyu hapa akamtagi DIAMOND, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kumnyoshia mikono, hii imeenda jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba si aliimba mwenyewe wabongo kwa kukuza mambo Hamwachaji, hamwajui. Lakini huyu hapa akasema kwamba utajua ujui mwenyewe. Lakini huyu akasema kwamba sio shida zetu jamani. Lakini huyu akasema kwamba hakika nimenifurahi, nimecheka sana. Lakini huyu akasema kwamba Fantana is a beautiful. Lakini huyu akasema kwamba acha hii issue inanichekesha kinoma. Lakini huyu hapa akasema kwamba hakuna cha Santana wala Fantana, ni Zuhura na Nasibu. ZUCHU mzalendo hashindi subira na uvumilivu. Lakini huyu akasema Fantana baby girl come to Tanzania, tunakupenda sana. Lakini huyu akaja akasema akaweka emoji zake akasema da, huyu akasema haki ya Mungu, haki ya Mungu, nikifukuzwa na baba mwenye nyumba utakuja kunilipia kodi Juma. Huyu anadai akifukuzwa na baba mwenye nyumba Juma atakuwa na jukumu la kwenda kumlipia. Moja ya clip ambayo imewafurahisha sana wadau ni hiyo ambayo inamuonyesha DIAMOND Platnumz akiwa na Fantana, DIAMOND Platnumz akiwa na mpenzi wake Fantana. Kuna issue ambao walifanya, nadhani kila mmoja anaifahamu, kila mtu anaifahamu kila ambacho alikifanya Fantana na Zu na Fantana na DIAMOND Platnumz. Hebu andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe, lakini subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.